Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kawaida kabla hatujaanza darasa huanza kwa maombi, na hii ni sunna ya mitume na kila mja mwema humuomba Mwenyezi Mungu amtilie taufiki kwa lile ulifanyalo. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ndio itakiwavyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tuyafanyayo. Kila amali ya kutuweka karibu na yeye atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na yeye atuepushe nayo. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie tupate radhi za wazee wetu na radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu. Tusiondoke katika ulimwengu kama hunu ila hatuna dhulma ya mtu yoyote, hatuna deni ya mtu yoyote, hatuna unyanyasaji na upokonyaji wala haki ya mtu yoyote. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya wachangia kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Mwenye kutoa Mwenyezi Mungu ampe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin, amin. Maudhui tulionayo malengo ya Ramadhani. Tulisoma aya inayotuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametufaradhia sisi saumu kama alofaradhia umma uliotangulia, lakini kuna malengo, la'allakum tattaqun. Kisha Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mkarimu, kuwa kwamba binadamu apenda akiambiwa kitu ni cha muda, ayuwe angalau ni muda gani, akatwambia ayyaman madudatin, siku kidogo tu, sio tume lockdown mpaka until further notice. He, weka watu roho juu juu. Siwe na hamu, utafunga mpaka lini? Ni ayyama madudati. Ilikuwa lugha tamu. Wallahi jamanini, hakuna kitu kama uhodari wa kunena. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia alkalimatu tayyiba sadaqa. Lao ungetuambia tuta lockdown mpaka tuone mambo angalau yameanza kutengea tuwafungulie, ungetupa tamaa, lakini tuta lockdown until further notice. La haula wala quwwata illa billah. Msije mkaondoka na lockdown ziko sasa, tutazifungua nani? Kwa hiyo saa nyingine unaweza kumwambia mtu neno asitishike na lile neno, kwa sababu umetumia uslubi uliokuwa mzuri. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia nimekufaradhia saumu siku ngapi? Ayyama madudat, ni siku tu za kuhesabu, siku kidogo tu, ili usitie katika akili yako hey, kuna saumu. Saumu siku kidogo tu. Angalia, kitu cha kwanza Qur'ani imetueleza kwamba hizi siku za kufunga ni siku chache, usibabaike nazo, usizitweke katika kifua. Watu wahusikitika, watamani, na ndio kuna baadhi ya athari zimekuja, lau tungejua yale mazuri yaliyoko ndani ya Ramadhani tungetamani khalas tuishi Ramadhani, lakini hatuyajui, na wayajuao huishi Wanazuoni waliotangulia walikuwa miezi 6 huiaga Ramadhani kwa masikitiko, na miezi 6 hujiandalia kuipokea Ramadhani. Kwa hiyo wao mwaka mzima huishi wakiwa ndani ya wedha ya nini? Ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni ayyama maadudat, lakini matendo unaweza kuyafanya ndani ya Ramadhani waweza kuyafanya nje ya Ramadhani. Tukaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani aliwaandaa maswahaba kwa kuelezea umuhimu wa hichi kitu, kwa kuelezea utukufu wa hichi kitu. Na siku zote utakapokutoa ujumbe wowote, ujumbe wenyewe ikawa ni kwa kitu ambao kwamba wewe wakielewa watu hawakielewi, usiambie tu jamanini kitu kadhaa, awaambieni kuna umuhimu tufanye kadhaa kwa malengo kadhaa, tutapata faida kadhaa, tutanufaika kadhaa, tutaepukana na kadhaa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaandaa maswahaba kwa kuwaambia, man fattara fihi saiman, yoyote atakayekuwa atafuturisha. Tumezungumza mchana namna gani njia ya kuweza kufuturisha. Si lazima umwalike mtu wali ikiwa huna uwezo. Ni uzuri ukimwalika ikiwa unao uwezo. Lakini na mimi nilitoa klipu mashallah ilipata kabuli kwamba futari bora ni nini? Bahasha. Ile ndo futari bora. Manake saa nyingine jamanini, twendeni mbele na nyuma, mtu akualike futari Nyali, si kuinunua tukutuku 300 kwenda 300 kurudi, kuinunua si kuinunua. Badala kumwambia mmekualika kesho kwangu Nyali, mtumie tu zile 600. Kisha faida ya futari ya bahasha hakuna na mwenye mikonayo. Mwenye sukari hula, mwenye presha huila. Manake noti ya 1000 ile, nani atakwambia ami 1000 hii hainifai? Hata ya Tanzania ukimpa yamfaa. Lakini ukimpa ya Amerika mbora zaidi. Kwa hiyo kuna wasailul iftari, kuna njia nyingine ni bora zaidi katika kufuturishana. Hii njia aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni njia ambayo kwamba hakuna aweza kushindwa. Na mimi naweza kuwa sina pesa ya kukupa, lakini sitokosa ile tende ya kuweza kuiokota na mimi kakupa wewe. Man fattara fihi saiman kana lahu maghfiratan lidhunubihi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu angeweza kutuambia mwenye kumfuturisha mwenye kufunga atafungukiwa katika riziki yake, atapata pesa nyingi, atapata maisha mazuri, atapata afia. Lakini amelieleza jambo ambalo kwamba hakuna asolihitajia ila ambaye hana akili. Mwenye akili hamu yake ni kuwa yeye ataondoka hapa duniani na hana dhambi. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia wewe futurisha, ile futari utakayokuifuturisha itakuwa ndio sababu ya wewe kupata msamaha, kusamehewa madhambi uliyoyafanya. Angalia, mimi naweza kuleta istighfari, lakini pengine nikawa sina ikhlasi katika ile istighfari, ikawa kama alivyonena Rabi'atul Adawiya, istighfaruna yahitaji ila istighfar. Hizi istighfari zetu pia tunataka tulete istighfari kwa ndia tunaoleta istighfari sio ya sawa, hatujaleta istighfari itakiwavyo. Sisi wenyewe binadamu saa ingine utasikia mtu akitaka msamaha huomba vile, kwa sababu kuna njia za kuone, ukizifanya wewe ni kweli utaonekana kweli wataka msamaha, lakini kuna njia ni kudai wataka msamaha lakini si kweli. Safari moja nakumbuka kuna kijana aliniambia, babangu amenikasirikia bila sababu. Ewa, kila nikimwomba msamaha hataki. Nikamwambia wataka kweli msamaha? Akanambia kweli, singekupigia simu. Kweli wataka msamaha? Nikamwambia kweli. Kama mimi nitakuuliza swala lakini nataka uwe mkweli. Lau wewe ungekuwa umemkopesha mtu pesa na wazihitaji zile pesa, ungefanya vipi? Asema ningemwambia hakukupa, Ningemwambia tena. Hakukupa, ningemwambia tena. Kila ukimwambia hukujibu haswa, sitaki kukulipa. Ningeinua mikono. Sema ningejaribu kutafuta watu ambao wamuweza, wakajaribu kufanya nini? Kuzungumza naye. Kamwambia babako umejaribu kutuma watu, bado. Wewe hutaki wewe msamaha. Pesa ungetafuta kila aina ya njia ili mpaka uzipate zile pesa, lakini msamaha ushasema najaribu sana. Jaribu, mtume mamako, mtume anti yako, mtume ami yako, mtume rafiki yake, mtume mwalimu wako, tuma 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 mpaka uone sina tena njia. Kile utajiwasa umeshaifanya, kila nihitaji tutakuona kweli wewe umetaka msamaha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna jambo ukilifanya hata usiwe na haja kusema nisamehe. Lile jambo lenyewe la kuombea wewe nini? Msamaha. Sasa ni mimi na wewe, je, twakubali tunao madhambi? Kama huna usifanye, kama unayo wahitaji msamaha. Maanake Waswahili hukwambia kumpeleka punda mtoni ni kazi rahisi, tatizo mkunywisha yale maji. Maanake mtu amwambia ofa hii msamaha, au sitaki kusamehewa, hasa mfanya nini? Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia wewe ukishakumfuturisha mwenzako tu kana maghfira. Kule kufuturisha huna haja ya Rabbi mimi namfuturisha huyu kwa ajili unisamehe. Kule kumfuturisha automatic ile futari ya kufanyia yawa ni sababu ya wewe kupata nini? Msamaha. Wama ahwaju man yuriduna al-iftar, ni haja ilowe, yani haja kubwa sana watu ambao wahitajia futari. Kuna watu wengi jamanini miskini hawapati futari, bal kuna watu ukienda kwao ukielezea ni sunna, ukitaka kufungua mwadhini ufungue mwadhini kwa tende, kwambia bwana sunna hiyo weke kando. Na matajiri hubadilishana wao tende, kwambia boss, niambie rafiki yangu, mara hii mpata tende aina gani? Mimi naletewa sukar, mimi naletewa ajwa tena nyingi bwana, basi wewe niletee na mimi box moja na mimi nakuletea. Wabadilishana sasa, yeye na hii, huyu na hii, wapelekeana wao kwa wao. Watu hawaiui ile tende ila jina. Kuna watu tende waiwa aina lake ankulwa tende, kuna kitu chaitwa tende, lakini kuipata kufungulia mwadhini hawaipati. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie jamanini, ndiye ya kupata maghfira, ndiye ya kupata msamaha. Ewe uliomkosea Mola wako, ewe uliojitendea madhambi wewe mwenyewe, haya ofa hiyo. Masahaba wakulna ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru saim, si kila mmoja aweza kufuturisha, si kila mmoja aweza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuwawacha, akamwambia basi kama hamwezi hakuna neno. Akamwambia nyinyi msifahamu kufuturisha ni kwamba nkumnunulia mtu chapati tatu na sinia ya maharago. Hakuna jamaa, ukitaka kweli kufuturisha mpaka ujipange. Manake kuna watu mashallah, kama ni yeye kununua amri moja litamtosha, lakini kama mbure, baba we bengeza. Hata nakumbuka kisa hichi kilitokea, jamaa walikuwa safarini ya tablighi, lakini safari yenyewe tablighi yenyewe kila mmoja atajisimamia mwenyewe. Umefika mahala hoteli kula tena hoteli kama vile mtoto wa ndee wayua tena. Huku kwetu tumezoea chapati 20, kule chapati 50. 50. Mwenyewe alikuwa anataka kuagizia mbili, akiangalia ni 50 akamwambia nipe chapati moja. Haimshiki hiyo moja, hizo mbili hazimshiki, lakini basi saddu ramak, ngaa kuziba ile ndalo nayo. Chai, ambiwa chai ya maziwa shilingi 80, ya rangi 40, nipa hiyo ya rangi. Mle jamaa wakala pale, kila mmoja amekula kushikiza tumbo tu. Sasa kesh meneja wa ile hoteli ni mtu Mwenyezi Mungu amemjalia akamtia rahma kuwaona wale watu, akaja akawasalimia, asalamu alaykum, hamjambo.
Salama, anambia sisi tumetoka fi sabilillah. Oh, sawa. Akaenda kama yule meneja, wale wakija kulipa waambie washalipiwa. Mwambie bosi, mwambie keshia. Basi sasa wakaenda kulipa, keshia amwambia bosi ameniambia mmeshalipiwa. Ule mwa aliruka, mimi si ya shiba bwana. Kama kulipiwa mimi si ya shiba. Umeona? Kula mwenyewe na ndio yatakiwa. Wakati wewe ukaona katika sunna ukimwalika mgeni usioshe mkono kabla ya mgeni. Sio nimeshiba kwa mwambia endelea, ataona haya. Wajijua wewe washiba haraka, kula mdogo mdogo, kula udoho udoho. Sio pige tango zako tatu kisha bosi endelea, ataona neno bwana, feel free. Hataona raha. Na ndio kile kisa kilicho ndani ya Qur'ani, wayuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Ule bwana alizima haswata, ile taa alizima, ule jamaa akala wali wote, yeye akaona amekula na mwenzake, kumbe ameula yeye peke yake. Si kila mtu ana tumbo kama lako, na wewe pia unayalikwa mfanye hata siku nyingine ya kualike tena, kini baba bana, lini tena utakuwa kufuturu? Ngoja nijipange. Manake umezila zilizoko nyumbani zote. Takuwa kisa cha ule alopita kwa rafiki yake, bana akamwambia mimi nangojea gari ya kwenda mahala fulani, basi twende tukatabaruku. Akaenda akiekewa wali meula, mtuzi hauyaya. Kaenda kutiliwa mtuzi, kietewa meua mtuzi. Kietewa kitoweo umekila. Meongeza meongeza mpaka kumemalizika, watu wa nyumbani wamekosa chakula. Kimaliza mwambie bwana pole, zimekwisha zile kwa nyumbani. Hakuna neno, hiyo mimi siku hizi hata sili vizuri. Hivi nikwambiavyo mimi safari hii naenda kumuona daktari wa matumbo, nina tatizo la kula. Inshallah baada ya siku mbili tatu tapita hapa, mwambie mimi hutomdirika. Ikiwa wewe huli sasa yao namna hiyo, ukila utanilala mimi. Sasa ukaenda mahala siku zote kula kiasi ambao kwamba mtu siku ya pili atanena, ah, sina mgeni thakili. Lakini sio ule mpaka ule bwana aseme ule akia tafikiri umeshukiwa na mtu wa nyumbani. Haitakiwi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man fatara saiman ala madhqati labanin, tama la maziwa. Na hapa utakuta kuna uzuri katika kufuturu, ukusanye baina ya tende, maziwa, maji. Mtume ametaja vitu vitatu: madhqati labanin au tamratin au sharbati ma'in. Uzuri katika kufuturu na tahadhari katika kufuturu, kujikukumia kina Coca-Cola na akhawatiha. Usinywe vitu vya gesi hivi, hizi zitengezao zote za machemical usitumie. Jitahidi kula kitu ambacho kwamba ni cha kitabia. Pata maziwa ya kitabia, hatana na maziwa haya ya maboksi. Zengea maziwa ya kitabia ununue. Muwaitaje fresh milk, sio? Hata ya maboksi huitwa fresh milk, lakini ni urongo, yana machemical. Zengea maziwa ya kitabia, ya ngamia, ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe, lakini zengea maziwa ya kitabia. Hapo utaona kuna siri kubwa Mtume kukusanya hivi vitu vitatu. Vyakula vilikuwa vingi, hakutaja. Ametaja tende, maziwa, maji. Na hivi ni vyakula vya msingi kwa mwanadamu, sababu maziwa yana calcium. Yoyote yule mwenye matatizo ya mifupa utaona madaktari humsisitiza sana atumie maziwa, mayai kwa sababu ya calcium. Sukari, tende ina sukari ndani yake. Maji ni kwa yale maji yaliyopungua ndani ya mwili. Tende ina na uzuri wa digestion, kuweza kile utakachokukitia itakuwa mashini ishaanza kusaga pole pole, lakini wewe ukianza na masambusa utaipa kazi mashini baba. Naona kwamba hawa wengine waanza na kidheri, utakwenda kukokoa.
Kwa hiyo mpangilio wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni tende, maziwa, tende, maji, maziwa. Hii ndio kiafya kwako wewe mwanadamu. Lakini kula wewe, usimwalike mgeni ukamwekea tende, kopo la maziwa, kopo la maji, atakuona wewe hasidi. Kuna watu wengine hataki tiba, ataka kushiba yeye. Tiba kufanya mwenyewe. Wewe kwako kunywa maziwa, wewe kwako kula tende, wewe kwako kunywa maji. Lakini mgeni mpe futari ya futuru. Kwa hiyo tumeelewa hapa thawabu za kufutiwa madhambi utapata kwa kumfuturisha hata kwa tama tama la maji, tama la maziwa au ubaye wa tende, yani tende moja. Haya, waman ashba'a saiman, mwenye kumshibisha. Sasa kuna kumfuturisha. Sisi Waswahili kuna kufungua mwadhini, utasikia mimi nitafungua mwadhini mahala fulani, kisha akwambia futari wapi? Futari ni yule mwenye kushibisha. Sasa wewe ikiwa huwezi kufuturisha, angalau mfungulishe mtu nini? Mwadhini. Na masikitiko, kila mmoja atakweta tende msikitini, mpaka kukimaliza Ramadhani msikitini tende tele. Angalia mahala ambako hujapelekwa, peleka. Wengine ukwambia mimi nitakupeleka tende kwa mayatima. Yatima hayempasa saumu, mzenge ambaye kwamba umempasa, mzenge mjane umpe. Watu kwambia mimi nitakwenda kufuturisha mayatima. Mayatima kulani? Maana yeye yatima kwamba bado haja nini? Hajabalighi. Huna uwezo wa kufuturu, sifunge. Wewe hujabalighi. Mwanzo waangalia hao ambao saumu kwao ni lazima wafuturishe. Waman ashba'a saiman saqahu Allahu ta'ala min hawdhi sharbatan la yadhma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna. Mwenyezi Mungu atamnywisha sharba, kinywaji kutokamana na birika yangu. Hawezi kusikia kiu mpaka ingie peponi anwe kwa kutamani. Wajua peponi hutokunwa kwamba oh, nasikia kiu. Mtu wa Mombasa huita nini? Kiu pia? Kiu. Sisi hamu na nyota. Hutoshikwa na peponi, hakuna kushikwa kiu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena katika surati Taha, innaka fiha alla tadhma wala ta'ra. Ndio katika surati Taha nena hii kuhusu peponi, ha? La tadhma fiha wala ta'ra, ndio ha? La tadhma fiha wala tadhha. Na ile wala ta'ra, hakuna ta'ra, ha? Makanzani fi ai aya, ha? Aiwa, hebu angalie la ta'ra. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu atuambia peponi hakuna kushikwa na kiu. Sasa zinywaji usikia utakunywa kwa kutamani, huni kwa kiu. Wewe ni tofauti, kuna kitu na kwa kiu na kuna kitu kwa kuitamani. Ukiwa na kiu wewe hamu yako upate kile ukitakacho wewe tu, haiwezekani kingine. Lakini ukinywa kwa kutamani, huna kwa mimi kitamani. Wa huwa shahrun awwaluhu rahma, ni mwezi mwanzo wake ni rahma. Na hii haya maneno haya kuna baadhi ya watu huwatia kero, huwaia kama Ramadhani mwanzo wake ni rahma. Maana mpangilio hunu ni hunu: rahma, maghfira, itqum minan nar. Vitu vingapi hivi? Kitu cha kwanza nini? Rahma. Kitu cha pili nini? Msamaha. Kitu cha tatu kutoingia kuwa tahuri na moto. Kwa nini sije mpangilio namna hii? Kwa sababu Huwezi wewe kufutiwa dhambi ikiwa hujajisikitikia. Mwanzo jisikitikie ndio ufutiwe dhambi. Huwezi kuingia peponi kama hujafutiwa. Kwa hiyo jisikitikie, ufutiwe dhambi, uwate huri na moto. Umeona mpangilio? Jisikitikie, man la yarham la yurham. Asojisikitikia hasikitikiwi. Shati wewe mwanzo ujisikitikie mwenyewe, kisha ndio upate ufanye nini? Usikitikiwe. Alla tajua fiha wala ta'ra. Tadha, naam, alla tajua wala ta'ra. Peponi hakuna kushikwa na ndaa wala ta'ra, wala kuwa tupu. Angalia, kuketi tupu hata peponi ni haramu. Hakuna haramu peponi. Katika yamo ambalo ni haramu kuketi tupu. Watu kuketi tupu ulimwenguni. Subhanallah. Mungu hata peponi hakuihalalisha kuketi tupu. Hakuna ruhusa kuketi tupu peponi. Na watu kwa peponi bwana, kuna tena madhambi, ila dhambi ya kukaa tupu hairuhusiwi. Subhanallah. Yeo ya kuna watu wanataka kuipokea Ramadhani tupu tupu. Hawana akili kweli? Ndio kuipokea Ramadhani tupu tupu. Subhanallah. Sasa tuambiwa kwamba mwezi huu mwanzo wake ni kujisikitikia. Maana yake jisikitikie mwanzo, ufutiwe madhambi katikati, uwatwe huri na moto. Lakini sisi tuenda kinyume. Sisi hujisikitikia sisi mwanzo wa Ramadhani tukajisikitikia, ukaona msikiti tele. Ukifika kumi la pili huanza kuusamehe ule mwezi, uona msikiti ukaanza fanya nini? Ikifika kumi la mwisho, itqum minan nar, itqum minal masjid, kila mmoja hukimbia msikitini. Hey, wewe sasa ndio kipindi cha kuwatoa wewe na moto. Wewe huwata msikiti sasa utawatwa na moto kweli? Maana kuachwa huri na moto kwamba wewe utazidisha nini? Ibada, wewe ndio umepunguza. Ramadhani kumi la kwanza wenye maduka hawataki ufunga mapema. Kumi la pili huanza kuongeza saa za kufunga. Kumi la tatu hawafungi kabisa. Nyinyi mmeambiwa sasa ndio kumi la kuwatwa na moto, nyinyi ndio kumi la kuwata ibada. Sasa sisi henda kinyume, tulikuwa tuisikitikie ili tupate msamaha. Sisi uisikitikie ile Ramadhani kumi la kwanza tukajaa, kumi la pili tukaisamehe ile Ramadhani, kumi la tatu tukaiata kabisa na moto. Tukaiata ile Ramadhani sisi hatuitaki tena. La haula wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatueleza maelezo kama haya ambao ni muhimu sana. Kawaida mtu akikuelezea kitu kisha akakwambia bwana, mathalan umekwenda kwa daktari akakwambia bwana, wewe ataka ule mayai kwa wingi. Ukija nyumbani utasema bwana, sasa muhimu tray za mayai zisikosekane. Kwa nini? Sababu daktari ameniambia nile kwa wingi. Si lazima kwa wingi, yai moja tosha. Daktari mwenyewe tena, daktari yule ni professional bwana. Naambiwa India mimi, naambiwa Amerika mimi, naambiwa na daktari mkubwa. Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana tukaenda hospitali tukipewa dawa yoyote yenye rangi, unaona maradhi yangu onesha makubwa, dawa zenyewe zina rangi. Ilikuwa raha upewe, yani ukipewa Panadoli, aspirin. Zamani kule kuna aspirin na chloroquine, sijui ile kule aspirin, na kuna dawa ikiitwa malaria queen na kuna nyingine pia queen. Zamani tukipewa kwa utungu, uona kawaida tu. Upewe dawa aina mbili, capsules, ona umepewa capsules bwana wewe. Au upewe dawa ina rangi, siku ukipewa brufen ile waona wewe kweli ni mgonjwa. Sasa mtu akiambiwa na mtu kitu, hukitukulia kile kitu kwa kumuelewa ule mtu alomwambia na uzito wa lile alokwambia. Sasa sikiliza, Huyo atuambiao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wamshukulia vipi? Na hili atakao kutuelezea, sikiza umuhimu wake. Je, kwako wewe ni muhimu? Atuambia fastakthiru fihi min arba'i khisali. Huu mwezi wa Ramadhani kithirisheni sana mambo manne. Yaani kiwa kuna mambo tuyafanya, lakini haya manne tutaka tuyafanye kwa nini? Kwa wingi sana. Ya Rasulullah, haya mambo manne kabla hujatuelezea ni mambo gani, yana umuhimu gani, asikiza. Asema khaslataini turdhuna bihima rabbakum. Katika hayo mambo manne, mambo mawili umuhimu wake mtamridhisha Mola wenu. Ya salam, ya salam. Leo walillahi almathalul a'la, mtu akiambiwa nunua hichi, kwa nini? Mke wako ukinunua hii, mke wako akijua amenunua ataridhika, atafurahi sana. Hata kama huna utakopesha. Kweli urongo? Kwa wale wapendao wake zao zaidi. Haya, ule mpendao mzazi wake aambiwe, babako apenda hichi, mamako apenda hichi, ukimnunulia ataridhika bila shaka, tanunua tu. Nini lengo? Wataka kumridhisha. Kuna wengine waridhisha watu hata la yusmin wala yughni min juu. Kiongozi amekuja naye hata kujionesha, mzee, zawadi yako hii. Je, umepata thawabu kumridhisha yeye? Wengine madhambi umepata. Na mzazi wake akitaka hatamnunulia, atamtolea, wajua mzee, mama hali ngumu, lakini mzee uko tayari kumridhisha. Sikiza, mambo mawili utamridhisha rabbakum, utamridhisha Mola wenu. Lakini suala, twajua umuhimu wa kumridhisha Mola? Sikiza, sikiza, mambo yote utakao kuyapata duniani, msamaha, sijui kufutiwa dhambi, sijui kuinuliwa daraja, hayawezi kukutana na radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Waridhwanu minallahi akbar. Hakuna kitu kwa mwanadamu kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu, hakuna. Sikiza, watu wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia peponi. Wengine ataamini hucha kuisema, Mungu atujalie wenye kuingia peponi, tuingie na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio raha yake. Wala usiwe kusema muhimu kuingia tu, utakuja juta kule, wallahi utakuja juta. Omba uingie na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia yeye mwenyewe ametaka sisi tuombe, atuambia idha sa'altumul jannata fas'alul firdausal a'la, mkiomba pepo ombeni hiyo jannatul firdausil a'la. Kwa nini tuombe hiyo? Sababu kuna Super Sport? La. Kuna Azam? La. Kuna nini? Fa innani fiha. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mimi niko hapo. Manake omba uwe na mimi, ndo maana yake. Omba uwe na mimi ya Rabbi, twakuomba tutie peponi pamoja na wetu, amini. Ya Rabbi, sisi na wazee wetu na zizazi zetu ya Rabbi. Sasa watu watakapokuingia peponi, Mungu atujalie tusikize, tusikia kuna hunu usemi utasemwa ukiwa peponi. Mwenyezi Mungu atanadi, hal radhitum, uko peponi hapo, zibalasi zimekuzunguka huku na huku, penda wanawake, una wanawake 70 umepewa hurlaini, mbali ule mke wako mbali, wale hurlaini ulionao hawafikii peni kwa ule mke wako, waliwa peni, yani ile senti ya tini hawafikii, unao 70 yani waweza kuambia nyinyi watatu twendeni huku watabakia wanga? Kama kina Banafi watawaambia wote nyinyi 70 twendeni. Mwenyezi Mungu anadi, hal radhitum, jamanini, baada ya kheri zote hizi, baada ya neema zote, mumeridhika?
Tajibu sisi haraka haraka, hatujui. Wama lana la narda. Angalia mito hii, ukitamani asali wewe fanya kidole tu hivi, asali chuu yatoka. Ukitamani maziwa fanya kidole tu, glasi yenyewe maziwa haja kwenye glasi chururu yaingia. Wataka maziwa flavor gani wewe? Mimi penda chocolate, ya chocolate. Penda strawberry, strawberry. Mimi napenda sijui ya nini. Utamanicho. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala fiha ma tashtahi, ukitamani tu chako. Kutufuha dania, matunda yake ni yenye kuja wenyewe, hakuna lembe. Onesha ntamu lile lembe lenyewe ushuka lenyewe likaja ukalishika, bado likalibitibiti lo wenyewe urudi. Subhanallah, Mungu asikukoseshe neema kama hizi. Lakini sikiliza hiyo neema yenyewe, hiyo ndio neema muhimu uwe na hamu nayo. Hii ndio neema tutakayokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kusikia watu wote kila mmoja ujibu, kwa nini tusiridhike? Mambo haya yote uliotupa raha kama hizi, kwa nini tusiridhike? Mwenyezi Mungu awaambia, siwapi kitu ambacho kwamba ni bora kuliko neema hizo. Yaani hii bado kuna zaidi ya asali, kuna zaidi ya maziwa, kuna zaidi ya wanawake hawa. Manake fikra watu watakuwa fikra mbalimbali kuona neema hizi ambazo kwamba ziko mbele yetu. Kuna zaidi ya nyama choma hizi, na si hizi nyama choma za kwetu za kuchoma na makaa. Hizo nyama za huko ya akhi, ladha yake mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, uhillu alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Mwenyezi Mungu atujalie tuisikie sauti kama hii. Ya Rab, usitukoseshe kuisikia sauti kama hii. Uhillu alaykum ridwani, leo nawahalalisha radhi zangu. Khalas, hiyo zawadi ya mwisho tutakaokupewa peponi ni hiyo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, hakuna kukasirikiwa tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuna mambo mawili mkiyafanya mtamridhisha Mola wenu. Wewe hutaki Mola wako aridhike? Wataka? Hasikiza. Mambo mawili mtamridhisha Mola wenu, na mambo mawili la ghina bikum anhuma, mwayahitaji, hamuwezi kujikwasia. Kila mmoja katika mimi na wewe twayahitajia haya mengine mawili. Mawili kwa ajili ya kumridhisha Mola, mawili kwa ajili yangu mimi na wewe, yetu sisi, yatuhusu sisi. Ni yapi ya kumridhisha Mola? Mtume swalla sallam atuambia, fa amma alkhaslatani allatani turdhuna bihima rabbakum fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, ni mushuhudilie kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha mumtake msamaha. Ndipo pale tukawa tusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Unajua ukiyasema maneno haya natija yake wamridhisha Mola wako. Na wengine hukasirika sio akiona watu na maneno haya. Be yeye hamridhishi Mola na amridhishao mkasirikia. Hawe kiumbe aina gani kweli? Maneno kama haya, mazungumzo kama haya ukiyasema wamridhisha Mola wako. Wewe hutaki kumridhisha na amridhishao wamkasirikia. Hawe tukuhesabu binadamu aina gani? Kuleni kuleta kwa maadhi tu, wewe leta bila maadhi. Shahada la ilaha illallah nastaghfirullah, shahada la ilaha illallah nastaghfirullah, shahada la ilaha. Sawa sawa. Maana wengine yale mahadhi ndio huwaudhi. Kuona watu ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah. Mbona tena wote bila maadhi? Lakini mridhishe Mola wako, usiwe bakhili. Akikuridhia wewe khalas. Wa amma allatani la ghina bikum anhuma fatasaluna Allah ta'ala aljanna wa ta'udhuna bihi minan nar. Muombe mambo mawili ambayo nyinyi hamuna budi, ni kumwomba Mungu awape pepo na awaepushe na moto. Ndipo pale tukasema nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ya salam. Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana madrasa, Ramadhani ikiingia hamusomi Qur'ani mwanzo mpaka muete mashahada. Kila siku kuna mmoja kazi yake kuleta shahada, situpokee. Tarawehe mwanzo aiswali msikitini mwanzo mpaka kuna kijana atakuwa shahadu an la ilaha, na majumbani watu mashahada mashahada, ikiitwa mashahada mashahada. Siku hizi kila kitu kimekuwa watu sambaziana DSTV, wasambaziani tena dua. Hizi ndo zilokuwa zikifaa majumba, hizi ndo zilikilinda majumba, hizi ndo zilikikuza majumba, hizi ndo zilikikuza kheri, hizi zilikiondosha maradhi, hizi zilikiondosha utesi. Tumeziondosha khalas. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Haya, ihbitu corona. Corona sasa hatutaki kheri. Kila jambo la kutajwa Mungu, kuswaliwa Mtume halifai. Haya sasa corona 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 corona. Nasallallahu salama wal afia. Unajua kuna vijana waliozaliwa hizi miaka digital hawaisi kama hii. Lakini watu wazima wote ukimtaia ikifika Ramadhani kila mmoja ataitoa. Mesoma kwanza ujanani alikisikia. Kila mahala ilikuwa lazima ietweni. Hata kwenye kifo watu msikitini wakikutana mwanzo ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Watu ashhadu an la ilaha illallah, basi wameshika. Haya sasa, lakini vijana hawajui sasa. Wauliza vijana sasa hao wakusema hawa waliokuwa kuandia wamepekwa ile nasara kula hiyo kindergarten sijui kindergarten sijui vijana wa makoha hawana lolote waliwalo. Wanazuoni wakazidisha neno la Nana Aisha alomwambia Mtume, aloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilete dua gani nyingi katika hii Ramadhani? Akamwambia sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Ndio tukawatoa ikariri Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hizi zote ni hadithi. Ni kama mtu akuulize kula iliki yafaa? Mwambie yafaa. Kula dalasini yafaa. Pilipili ya duka yafaa. Kula mchele peke yake yafaa. Kula nyama peke yake yafaa. Lakini ukipika pilau haifai. Si zile zile. Hizi zimetangamana tu, imetolewa kwenye hadithi hii, hadithi hii kawekwa pamoja. Sasa kula pilau mashahada imeitwa mashahada, ni hii ni hadithi yake na hii ni hadithi yake basi. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Maana yake mwenye kutulia watu, kuwafutia watu madhambi, tufutie na sisi, utusikitikie na ututazame kwa jicho la rahma. Ya tawwab tub alaina wasamihna, utusamehe fima janaina, katika kila tulokosea. Ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina, tusamehe sisi na wazee wetu. Na watu wapende hata kuwaombea msamaha wazazi wao. Haya maneno yote tamu, maneno mazuri, maneno ya raha, hayapendi pia. Siete lakini usitukie, usilete lakini tahadhari kutukia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutuonesha umuhimu wa Ramadhani, ili wewe mwanadamu usipate na kinyezi ukasema Ramadhani, angalia natija utakao kuipata katika Ramadhani. Hadithi aliyopokea Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu amali ibn adama lahu, amali yoyote, swala ukiswali ni yako wewe, zaka ukitoa zako wewe, yani wajifanyia wewe, hija wajifanyia wewe, illa saum, ila saumu ndo wamfanyia Mungu tu. Na ndio ukaona ibada peke yake isiokuwa na ria Ni saumu. Kwa sababu mtu aweza akaingia nyumbani hakuna yoyote, yeye na friji, akaipiga glasi ya maji baridi, na akitoka akasema unani banafi? Ni bana kweli, kumbe tumbo tele maji baridi. Nani atakunywa? Wewe na Mola wako. Ndio, sio siri, wewe na Mola wako, hakuna kujua. Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana, watoto wadogo, kenda ukitawadha birikani mai baridi utema, lakini mengine ukayapitisha. Mai baridi zamani sisi kwetu mai ya kutawadha mai ya birikani, jua kali, ukiingia wewe pale ufanya kusukutua, basi nusu kwa nusu, nusu atakwenda. Sasa yao mala mtu ukiambiwa kunywa ile mai ya birikani, kweli Abdurrahmani, si kweli? Ona? Lakini ilikuwa vijana zitoto. Sasa hakuna yuwao, hata wale ndani wako hakuna yuwao. Kwa sababu gani? Ni siri baina yako wewe na nani? Allah jalla jalalu. Illa sawm fa innahu li, hiyo saumu hunifungia mimi tu, hakuna mwingine utakaye kumfungia. Na kwa kuwa wewe saumu hunifungia mimi tu, wa ana ajzi bihi, mimi peke yake ndo nitakaye kuulipa, hakuna mtu mwingine atakaye kulipa, hakuna malaika yoyote atapewa nafasi ya kukulipa wewe katika saumu. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akuite, haya ndo mja wangu, haya malipo yako ya saumu. Wala khalufu fami saimi, elewa ile harufu ya mdomo wa mwenye kufunga, atyabu inda Allahi min rihi almisk, yapendekeza kwa Mungu kuliko harufu ipakao wewe ya mafuta ya miski. Lakini hujaambiwa kwamba Mungu aipenda ile harufu uende watu wanukishe. Ni Mwenyezi Mungu akwambia usichukiwe na saumu, kwa kuwa ukifunga mdomo wako watoa harufu. Jua hii harufu mbaya ambayo wewe waisikia kwa Mwenyezi Mungu ina cheo kikubwa. Jasho la mwenye kufanya ibada ya umra, si Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kufanya hija, si Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alhaju ash'atha akhbar, yule mwenye kuhiji ni mchafu mchafu, hakuna time za kuogaoga saa zote, huwa unuka kijasho jasho. Usibabaike ukakijiona watokwa na jasho latoa harufu, jua lile jasho kwa Mungu lapendwa, ingawa usitukue ukamfutia mtu. Ile harufu ya mwanamke ya kunuka moshi kutoka jikoni ni hapo zamani. Siku hizi wanawake hupika kwa magesi, tena kwa mbali. Siku hizi hawapiki kamwe, wao wapikao mdada. Wachache wala chakula cha mkewe. Taskuya tu kwambia mume wangu leo ninakupikia chapati, inshallah utazipenda, kumbe mdada. Yeye umetia blue lady ukatizie kando. Sisemi hakuna, lakini ni wachache. Walioko Ulaya ndio upikiwa kwa sababu hakuna madada kule. Ataingia jikoni kinguvu. Na wao ndio wakia huku kusanya madada wanne. Atakucha ataka kukatwa. Sasa lile jasho, lile ule moshi ule wa kwenda kuambika manda na ile harufu ya siamono yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uko katika jambo la kumfurahisha nani? Mumewe. Sasa akamshajiisha huyu mwanamke, usiate kupika kwamba utanuka jasho, hili jasho utanuka moshi, huno moshi wapendekeza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume atuelezee masala kama haya sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ili uelewe hakuna maamrisho yoyote yamewekwa ila kwa maslahi yako. Ukitoa sadaka ni kwa maslahi yako. Ukiamrisha mema ni kwa maslahi yako. Ukiwa na uaminifu ni kwa maslahi yako. Ukikataza mabaya ni kwa maslahi yako. Hakuna jambo mwanadamu yoyote atakayekulifanya la kheri ila ni maslahi ni yake yeye. Jamanini, na tuelewe uhakika, ibada yoyote ambao kwamba wewe waona ina tabu ndani yake, Ujue ile tabu mwishowe itaondoka, lakini thawabu zake zitafanya nini? Zitabakia. Na haramu yoyote na madhambi yoyote uyaoneao ladha wewe, ujue ile ladha itaondoka, lakini na madhambi yake baada yake yatabakia. Taa ina tabu, lakini tabu yake mwishowe huondoka na thawabu zake zikafanya nini? Zikabakia. Masia yana raha, lakini raha yake mwishowe huondoka, ikabaki mayuto na madhambi kwa yu, na ukawa hujui sasa. Na uovu wengine Mwenyezi Mungu huwasahauzisha zile dhambi kwa sababu hataki watake msamaha hapa ili ende akawachome. Waambiwa siku zote, ukitaka kujua kosa hili Mungu amenisamehe au hajanisamehe ni kulikumbuka lile kosa, kwa sababu kila ukilikumbuka utamuomba. Si uzuri kusahau makosa, ni uzuri sana kuyakumbuka makosa, ili upate kila saa ufanye nini? Uombe msamaha. Lakini tutofautiane, kuna kutaja na kukumbuka. Kumbuka usitaje. Sio ustadhi, mimi zamani kivuta bangi sana. Muelezee Mungu wako, simuelezee ustadhi. Dini yetu hakuna kwenda kwa ustadhi. Waweza kuuliza ustadhi, mtu kama zamani alikuwa akifanya tena, usinene wewe, mtu zamani alikuwa akija kuku wa majirani. So mimi zamani nikijepa sana kuku wa majirani. Mtu ajifedheheshi. Mtu akifanya makosa ujistiri. Uliza ni mfano tu ustadhi, mimi zamani kazini, yani mtu zamani alikifanya kazi alikimuibia sana bosi wake. Bosi hajui yuko wapi, hajui ni pesa ngapi, afanye nini, sawa. Lakini ustadhi, mimi nimemkosea sana Mungu wangu. Sasa mimi nikufanyeni? Hukunikosea mimi, umemkosea Mungu. Rudi kwa Mungu. Zungumza wewe na nani? Na Mola wako. Kwa hiyo kuna tofauti ya kutaja madhambi, kuna tofauti ya kukumbuka madhambi. Kumbuka usitaje. Kila ukikumbuka, ya Rab, samehe ya Rab, sitofanya tena ya Rab. Na ajabu ya Mungu ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu aweza kufanya madhambi milioni, ukamtaka msamaha kwa jumla akakusamehe. Mwanadamu kwambia mwanzo ngoja tumalize haya. Tumalize haya 2020, 21 baadaye. Hivi sasa wewe ukawa mkweli, ya Rabbi, na kuomba dhambi yoyote niloifanya kuanzia nzaliwe mpaka leo na kuomba Mungu atakwambia salala kwa jumla namna hiyo basi. Subhanallah. Subhanallah. Jamani, niangalie ukarimu wa Mungu. Lakini wewe mwambie bosi wote, bwana, mimi nina mistake nilifanya kwa 2010, 2011, nakwambia mwanzo nielezee hapo 2010 tujue ni yapi, kisha muelezee 20. Mungu khudh minni jumla wala tutalibni bitafsil, tukua kwa jumla wala usitake reja reja. Na ndio pale kwenye swala tukawa twasoma katika tashahudi, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Hata kama kuna ambao siyajui kama haya yalikuwa makosa, anta almuqaddimu wa anta almuakhir, mimi nitaka unisamehe tu na Mungu mnakusamehe. Subhanallah, ma akrama rabbana, wallahi Mola wetu ni mtukufu sana. Sasa Mtume swalla sallam atuelezea ili wewe ujue umuhimu wa kitu kama hichi. Kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, jamanini, saumu ina miko. Kuna hadithi mbili za tishia. Hadithi kam min saimin laysa min siyamihi illa aljua wal atash, yani kuna watu wengi ambao kwamba hufunga hawapati thawabu chochote, kwa sababu Mtume swalla sallam atuambia laysa siyamu anil akli wal washurbi innama siyamu anil laghwi warafath. Saumu si kujikataza kula na kunywa, saumu ni kujikataza machafu na mabaya. Sasa wewe wafunga mrongo kama wewe hakuna, wewe wafunga tapeli kama wewe hakuna, wewe wafunga Mdanganyaji kama wewe hakuna. Wewe wafunga, mpokonyaji kama wewe hakuna. Wewe wafunga, wajua hii bidhaa si original, kwambia hii ni original bwana, si China hii. Hayo nitakuja kesho, na wajua huendi kesho. Nina sijui na matatizo nyumbani, huna matatizo. Mtoto wangu ni mgonjwa, si mgonjwa. Sijapata futari. Kumbe umepata. Ujue wakana njaa hufungi. Kwa hiyo tujitahidi jamanini, tutieni nia njema, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujiepushe na kila mabaya, tujitahidi kusaidiana, tujitahidi kusikitikiana, tujitahidi kunasihiana, tujitahidi kujipinda kwa kufanya kila la khairi. Tia nia mara hii insha Allah taala, nikishikana na mswahafu mimi sitouata tena, nikishika sala ya tahajudi siati tena, nikishika witri siati tena. Seme mimi mara hii na mimi nitakujaribu kuswali tarawehe, waweza. Siseme nitakujaribu, ndio mara hii fanya. Mimi mara hii nitaka nikianza kuhudhuria juzu ya Qur'ani siati tena. Uendelee inshallah, na ukitia nia nzuri Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Lakini wewe mwenyewe wajipangia, Ramadhani wacha angalau tushike shike shike Qur'ani kidogo, tushike shike shike tasbihi kidogo, tushike shike shike adhkari. Ikitoka Ramadhani na Qur'ani itatoka, ikitoka Ramadhani na adhkari kwa sababu umejiwekea limit. Amua kwamba hili ni starting point, hapa ndipo nuktatul intilaq, mimi naanza hapa, mwishowe mpaka kiyama. Non stop, none, hakuna kusimama, hakuna kupumzika, kazi iendelee moja kwa moja until further notice. Na hiyo further notice yenyewe ni waingojea atakaokuletea nani? Israeli. Santa akuletee ni Israeli, wallahi utaifurahia sana. Tia nia na Mungu atakuwafikia. Watu wengi walitia nia na Mungu akawafungulia. Lakini kuwa mkweli, Mungu hajaribiwi, Mungu huaminiwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Kama kuna masala, bismillah.